Nitetee, sauti ya wanyonge, nitetee, sauti ya wanyonge.
Ya mtazamaji wangu unayenifuatilia kwa sasa, mimi majina yangu ni Dr. Flora Lauwo nikikuletea haya mazuri kutoka jijini Mwanza. Rafiki yangu unayenitizama, kuna mengi nimekuandalia, lakini ndani ya yale mengi niliyokuandalia nina watu ambao wametumia bidhaa zetu na wanatoa shuhuda za moto za moto. Huu uji, kuna mtu ananitizama hapo lakini hajui uji una faida gani. Huu uji ni miracle kweli kweli. Utakwenda kusikia shuhuda moja kutoka kule nchini Kenya, Nairobi. Lakini kuna wengine wametumia habo zetu, sukari, pressure, tezi dume. Yani ni hivi, usidharau kabisa dawa za nyumbani, usizidharau hata kidogo. Tumia dawa zako za hospitali kama umeandikiwa na daktari, lakini ondosha ile sumu mwilini, nenda karekebisha kongosho lako ambalo ndo linasababisha upate sukari kwa kutumia habo ya nyumbani. Asante sana Jambo kutoka kule Shinyanga, tunaambiwa vya nyumbani. Hao ni wadhamini wetu pamoja na DDF Herbal Clinic ambaye ndiye tunakuletea haya yote kutokea DDF Herbal Clinic hapa jijini Mwanza.
Mimea ya uhai, maisha asilia. DDF Herbal Clinic, tupo Mwanza Isamilo, karibu na shule ya Lake. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana kwa simu namba 0654777778. Nyote mnakaribishwa.
Rafiki, Jambo Food Products imekuwekea bidhaa za Jambo kwenye duka la karibu yako. Anza siku yako na mikate safi, maandazi na keki tamu kutoka Jambo Bakery, vitafunwa vyenye ladha nzuri vinavyokupa nguvu ya uhakika kwa ajili yako. Unapohitaji kinywaji cha kukuburudisha, chagua soda za Jambo kukuongezea nguvu ya kukamilisha mitikasi na ndoto zako. Unapohitaji juice, wewe kamata juice za Jambo, zinakupa utamu, furaha na maisha kila siku. Mdomo wako umepata rafiki mwenye kuchangamsha kinywa kila wakati. Ni biskuti za Jambo na pipi za Jambo Sweets. Ni rafiki wa kipekee wa kinywa chako kila sekunde. Jiongezee maisha kwa kunywa maji ya Jambo yenye maisha kwenye kila tone unalolitia kinywani mwako. Ufurahishe mdomo na nafsi yako kwa kula ice cream za Jambo. Bidhaa za Jambo Food Products ni bidhaa zinazokupa uzuri wa maisha wakati wote, iwe baridi au joto. Zinapatikana kwenye duka lililo karibu yako. Jipendelee kwa kudaka ya kwako. Bidhaa za Jambo, bidhaa Jamukaya.
Chuo cha Urembo NIFO kinakutangazia nafasi za masomo ngazi ya cheti katika kozi zifuatazo: kozi ya ususi, hair dressing, kozi ya urembo, makeup, kozi ya mapambo, decoration na kozi ambatanishi zinazomsaidia mwanafunzi kuongeza ufanisi katika fani anayochukua. Kozi ya Kiingereza, English course, mawasiliano, communication skills, ujasiriamali, entrepreneurship. Nikukumbushe, kozi hizi zote zinatolewa bure kabisa. Ada zetu ni nafuu na chuo chetu kimesajiliwa na NACTVET. Kwa mawasiliano tupigie simu kwa namba 0677555550. Nyote mnakaribishwa.
Ya mtazamaji, nimerudi na natamani unayenitizama, una mtoto ambaye haongezeki kilo, unatumia dawa za ARV na CD4 zako zimeshuka, una mzee ambaye ni mtu mzima, una mgonjwa ambaye anatumia dawa lakini hawezi kupata hamu ya kula kutokana na zile dawa aidha zinamzidi au vinginevyo. Usipishane na huu uji. Angalizo tu ni kwamba wewe mwenye afya yako usije ukatumia uji, kwa sababu utaongeza afya. Unayetaka kuongeza kilo, my friend, tumia uji. Huu uji hata sipepesi macho, huu uji ninauza shilingi 15,000 kilo moja, na hiyo ni kwa sababu vilivyochanganywa kwenye huu uji ni dawa, yaani ni uji dawa. Kwa hiyo unapoenda kuupika na kuutumia, unatumia kilichochema kwenye afya ya mwili wako. Uji wangu siku ya leo ni siku nzuri sana.
Nitaupunguza bei kwa siku 5. Baada ya siku 5 kuisha, bei inarudi pale pale. Kwa hiyo piga simu upate uji kwa shilingi 10,000 tu. Kama uko Dar es Salaam, nenda pale Dafi Market, utapata pale kwenye duka letu. Kama uko Arusha, tupigie tukupe namba ya wakala. Kama uko mkoa wowote, kwa wale walioko Marekani kule kuna wakala wetu ambaye ni Gloria Balenga, yeye anapatikana kule na anao uji. Kama uko nchi ya Kongo, tupigie simu. Kama uko Mombasa, tupigie simu. Kwa hiyo uji wetu ni uji dawa. Tutakwenda kuzungumza na moja kati ya watu waliotumia uji wetu. Hello darling.
Sasa
Sasa poa sana, uko poa?
tuko fit kabisa.
Kwa hivyo nikiwa naongea na wewe inabidi niwe naongea Swahili broken.
Best. Just like that, like unaweza kumix, sio mbaya.
Naweza nikamix eh? Unajua, wacha nikwambie kitu my dear.
Sio mbaya.
Kuna watu wanatokaga hapa Tanzania wanakuja hapo Kenya, anakaa hapo wiki, akirudi hapa Tanzania anaanza kuongea akio ni mbaya.
Tuko influential kabisa, tuko influential just like that.
Okay, nafurahi sana kwa kweli, nakupenda na nimefurahi napata wateja.
Asante.
Nimepata mteja mmoja yuko Kericho. Kaniambia umempatia namba yangu ya simu, nimepata wateja kutoka Mombasa. Yani thanks very much. Aki asanti.
Thank you, sweetheart. Thank you, thank you so, so much.
Naomba niambie tu umetumia product zangu nyingi, lakini hebu tuende kwenye hii Miracle Uji.
Imagine,
Miracle Uji imekutendea nini?
hey, I don't know where to start, eh? But aki Miracle Uji ni poa kabisa kabisa kabisa. Kwanza God bless you, God bless your hand. Juu Miracle Uji vile tulikuwa na yule mgonjwa mwenye nilikushow, ila ni sistangu mkubwa. Alikuwa ame CD4 zake zimeshuka kabisa kabisa, but since he started using hiyo Miracle Uji, tukampeleka hosi, Miracle nani CD4 zake zikawa zime rise tena. She is doing good kabisa kabisa.
Zimepanda.
Hata nitakutumia picha ya before and after, utaona mwenyewe.
Oh, thanks God.
Like she is doing so, so good. She's a miracle herself. Juu sasa yeye ndio example yenye watu wakiona wanauliza, kwani tulienda, kwani ulitoa wapi hiyo dawa?
Ndio hawa wanaonipigia simu.
Hmm? Kwa hiyo she's doing very good. Hata kuna tena relative yetu mwingine amepata stroke, walikuwa wameniambia home nikuulize kama hiyo unaweza pia tusaidia hiyo dozi ya maneno za stroke and all that.
Ya stroke. Yes.
So everyone is so happy.
Ya stroke mara nyingi mimi mtu akiwa amepata stroke, yani ameparalyze, mara nyingi napendaga aje nilipo kwa sababu hiyo tunamsaidia kwa kutumia physiotherapy pamoja na dawa.
Basi nitawashow home ndio waone vile wanaweza wakamake hizo arrangement, akuje akuone. Otherwise aki we are so
Thank you very much. By the way, wacha nikuulize swali langu la mwisho. Uliniambia madhe anaendeleaje na sukari sasa?
Na pia sukari imeshuka. Yani in short, things are rolling nicely. Like we are
Watanzania hawajui Kizungu, ongea Kiswahili rafiki yangu.
Oh, in short, vitu zinaenda poa kabisa, vitu zinaenda poa. We like tuko na furaha kabisa. Like tunakuombea Mungu akubless mikono yako.
Thanks. Thanks very much. Asante sana. Nilizungumza na mama akanichekesha kitu kimoja. Akaniambia, sasa ninaweza kula sukari, naweza kula chumvi, naweza kula mafuta kwa sababu jiumi situmii tena dawa ya sukari ya usi. Nikamwambia madhe, usikimbilie huko. Endelea bado kutumia habo hata kama kongosho imepona, usikimbie kuanza kula sukari, chumvi, mafuta bado, kwa sababu ndo kwanza umeanza kutumia na hujamaliza hata mwezi. Mimi nikipima sukari iko 4 iko 5.
Amekuongelesha,
Oh.
Siku amekuongelesha alikuwa anataka kuonja Fanta. Tukamba
Alikuwa anataka kunywa Fanta.
alikuwa anataka kuonja Fanta.
Ehe.
Ndio tukamsha wewe ongea kwanza na Flo ndio ujue kama unafaa ukunywe hiyo kitu ama ni aje.
Ouch. Asante sana na nina imani sasa hivi karibuni utaanza kuwa wakala, si ndio Sirat?
Amen, amen, amen.
Siwauzia watu nao nitumia wengi, napigiwa simu za kutoka sijui Kericho, Mombasa, Nakuru.
Sawa sawa.
Uza mama. Au Una hela za wewe, si unafanya kazi za kuajiriwa, kwa hiyo unaweka tu mtu anakusaidia kuuza.
Nitafanya hivyo. Haya.
Thank you very much. God bless you.
Thank you, thank you, thank you, sweetheart.
Nimefurahi na asante sana kwa kukubali kwanza kusikika kwenye media. God much blessing you.
Asante.
Asante.
Thank you so much. Mungu akubariki.
Ah, asante sana.
Thank you.
Asante. Ngoja niendelee kuongea na watazamaji wangu na naendeleza hiyo lafudhi. Aki unajua. Thank you mama. Okay. Huyo ni mmoja kati ya wateja wetu ambaye anapatikana kule nchini Kenya na ametumia bidhaa zetu. Anakwambia huu uji. Mimi niliona picha ya huyo dadake ambaye alikuwa anatumia dawa za ARV, alikuwa amedhoofika sana sana sana. Kwa hiyo alichokifanya nilimwambia haraka sana, naombeni muanze kumpatia uji. Na huyo ndo alikuwa alisababisha hata wakaanza kuamini sana bidhaa zetu, na hata wakaanza kumpatia mama ambaye ana shida ya sukari, na mama sukari yake imebalance ni 4, 5, 6 kutoka 20, 18, na sasa sukari yake inacheza hapo. Sio kitu cha kupuuza. Kwa hiyo wewe mwenye shida ya sukari usipite. Nina mteja hapa ambaye yuko kule mkoani Kagera, Ngara. Yeye atatuambia alitumia nini, kwa sababu amekuwa balozi mkubwa wa bidhaa zetu. Kuna watu ambao wana magrupu ya watu wenye sukari, kuna watu wana grupu za watu wenye pressure, lakini wewe unayenitizama na unatamani kuingia kwenye grupu ya watu ambao wana pressure na sukari ambao tunawahudumia, basi nipigie simu ili niweze kukutumia link uingie mle ndani. Kuna mengi ya kujifunza. Unakula nini? Unaishi vipi? Unatumiaje habo? Kwa sababu kule wako watu wengi ambao wametumia na wameacha kutumia kabisa dawa ya sukari. Kinachofanyika ni kwamba tunasaidia kurekebisha kongosho, tuna deal na chanzo cha tatizo. Mtazamaji, tupate break fupi. Nikirudi nitakwenda kuongea na role model wetu kutoka kule Kagera.
Mimea ya Uhai, Maisha Asilia. DDF Herbal Clinic, tupo Mwanza Isamilo, karibu na shule ya Lake. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana kwa simu namba 0654777778. Nyote mnakaribishwa.
Rafiki, Jambo Food Products imekuwekea bidhaa za Jambo kwenye duka la karibu yako. Anza siku yako na mikate safi, maandazi na keki tamu kutoka Jambo Bakery, vitafunwa vyenye ladha nzuri vinavyokupa nguvu ya uhakika kwa ajili yako. Unapohitaji kinywaji cha kukuburudisha, chagua soda za Jambo kukuongezea nguvu ya kukamilisha mitikasi na ndoto zako. Unapohitaji juice, wewe kamata juice za Jambo, zinakupa utamu, furaha na maisha kila siku. Mdomo wako umepata rafiki mwenye kuchangamsha kinywa kila wakati. Ni biskuti za Jambo na pipi za Jambo Sweets. Ni rafiki wa kipekee wa kinywa chako kila sekunde. Jiongezee maisha kwa kunywa maji ya Jambo yenye maisha kwenye kila tone unalolitia kinywani mwako. Ufurahishe mdomo na nafsi yako kwa kula ice cream za Jambo. Bidhaa za Jambo Food Products ni bidhaa zinazokupa uzuri wa maisha wakati wote, iwe baridi au joto. Zinapatikana kwenye duka lililo karibu yako. Jipendelee kwa kudaka ya kwako. Bidhaa za Jambo, bidhaa Jamukaya.
Chuo cha Urembo NIFO kinakutangazia nafasi za masomo ngazi ya cheti katika kozi zifuatazo: kozi ya ususi, hair dressing, kozi ya urembo, makeup, kozi ya mapambo, decoration na kozi ambatanishi zinazomsaidia mwanafunzi kuongeza ufanisi katika fani anayochukua. Kozi ya Kiingereza, English course, mawasiliano, communication skills, ujasiriamali, entrepreneurship. Nikukumbushe, kozi hizi zote zinatolewa bure kabisa. Ada zetu ni nafuu na chuo chetu kimesajiliwa na NACTVET. Kwa mawasiliano tupigie simu kwa namba 0677555550. Nyote mnakaribishwa.
Ya, mtazamaji, naona huyu yuko bado mbali na simu, nitarudi tena kumpigia baada ya dakika chache ili atuambie hii bidhaa imemsaidia nini kwenye suala la sukari. Atatuambia alikuwa anatumia nini na sasa anatumia nini. Kwa hiyo wewe unayetumia dawa za hospitali, endelea kutumia dawa zako za hospitali wakati unaendelea kutoa ile sumu ambayo iko ndani ya mwili wako. Ukiangalia, narudia tena, na nimekuwa nikiongea sana juu ya mchanganyiko huu ambao unauona kwenye bakuli langu hapa. Huu ni mchanganyiko ambao tumeutengeneza kwa kutumia kipimo. Kwenye huu mchanganyiko kuna baadhi ya nuts, mbegu ambazo ziko kilo 10, kuna kilo 5, kuna kilo 1, kuna gramu. Kwa hiyo kila kimoja kimewekwa kutokana na ratio. Na ile ikienda kupikwa inachemka kama mapovu na ni nyepesi, yani ni sio nzito. Ukipika vibaya ili kopo utajikuta umelitumia siku 5 limekwisha. Lakini ukitumia vizuri unaweza kutumia wiki 3 na zaidi kopo hili moja ambalo ni gramu 600. Kwa hiyo unayenitizama, pata uji wako Miracle Chai na Habo. Hii ni Habo ambayo imewekwa kwenye capsules. Ni rahisi kutumia, lakini ni furaha kwa sababu itakusaidia kubalance pressure yako, itakusaidia kubalance sukari yako, itakusaidia vidonda vya tumbo, itakusaidia kumbukumbu, hasa wewe ambaye unaongea sana alafu unasahau. Tumia hii ili uweze kubalance shida ulionayo. Nitakwenda kurudi kumpigia tena mteja wangu. Kipenzi, mi niko bize lakini wewe uko bize mara 5.
Halo. Pole tu.
Asante. Unaendeleaje dia?
Naendelea vizuri.
Nakushukuru sana. Kwanza natamani nikuone hivi uso kwa uso. Na najua tu ipo siku nitaonana na wewe uso kwa uso.
Mungu ni mwema.
Naomba tu niambie, yani hebu niambie chochote ambacho umefanikisha kwenye afya yako, marafiki zako, magrupu yako. Naomba niambie tu.
Ya, mimi nilikuwa na shida ya sukari. Nasema nilikuwa na shida ya sukari kwa sababu kwa kweli so far nina sukari ya ndogo sana.
Ulikuwa unatumia dawa za sukari au ulikuwa unatumia nini?
Nilikuwa natumia Nifo product hizo.
Nifo. Kabla hujaanza kutumia Nifo, ulikuwa unatumia dawa ya hospitali?
Ya, nimetumia kwa muda mrefu sana.
Ndio.
Kama miaka 10. Sukari yangu ilikuwa 22, 20 na ngapi, 10 na ngapi. Lakini baada ya nikasema ngoja nijaribu. Sasa nimekuwa kwenye magrupu kwa muda mrefu
ya watu ambao wana shida ya sukari.
Shida ya sukari.
Ndio.
Lakini zamani niliwahi kutumia dawa za Nifo hizo, Nifo product kwa ajili ya kupunguza uzito. Sasa katika kupunguza, of course mimi sikutafuta zile Nifo kwa sababu ya kutibu sukari. Mimi nilikuwa nimekwenda kutafuta zile product kwa ajili ya kupunguza mwili.
Na ulikuwa na kilo ngapi?
Nilikuwa na kilo 80, 78, 79. Nikacheza cheza mpaka 72, sasa hivi na kilo 70.
Oh, hongera.
Sasa wakati nachukua hiyo dawa, nikachukua mkebe unafanana na ile dawa nilikuwa natumia wakati wa kupunguza tumbo. Lakini ndio nilipokuja kufungua ndani sikukuta ile product ambayo nilikuwa naitumia, kumbe nilichanganya makopo.
Pole.
Basi nikasoma. Katika kusoma nilikuwa nafikiri nane nane tu kipindi hicho.
Kwenye maonyesho?
Nilikuwa kwenye mabanda ya nane nane. Nikamtuma tu, nikaongea, nikachukua namba za simu, nikaongea na mhudumu. Wakanitumia nipa ile, wakanifanyia delivery. Nikaanza kutumia. Lakini wakati naanza kusoma, nafungua ndani nikakuta sio ile. Nikasoma, niliposoma nikaona inapunguza cholesterol, sukari na nini na nini, nikasema ngoja nijaribu, kwa sababu nishajaribu madawa mengi hamna kitu. Ngoja nijaribu. Kabla sijaanza kupima hizo, nilijipa wiki moja nzima. Nikachukua, mimi huwa na vipimo nyumbani, pressure na sukari. Nikajipima, nikajikuta, nafikiri kipindi hicho nilikuwa na 10 na
16, 17 point kama 8 hivi. Bahati nzuri huwa na rekodi. Kila napopima huwa na rekodi.
Lakini wakati huo unatumia na dawa zako za hospitali?
Hapana.
Uliacha kutumia dawa kwa baada ya kuanza za kwetu, ulimaliza siku ngapi ndo kaacha?
Niliacha kutumia dawa ili nijue kitu ambacho kimenisaidia.
Oh.
Kwa sababu ningetumia zote nisingejua kama ni dawa ya hospitali imefanya au ni ya Nifo imefanya. Sasa nilipotumia ile dawa ya Nifo, nimetoka kwenye 18, 16.8. Nilipokuja kupima baada ya wiki moja nikakuta sukari 6.
Si, kutoka 18
Nikasema no, hiki kipimo kitakuwa kina shida.
kimeharibika.
Kile kipimo kinapima, nilikitoa Marekani. Kwa hiyo kinapima kwa zile 200, zinapima 90, 90 ukigawanya kwa 18 ndio inakuletea sijui ngapi ngapi. Sasa nikaenda kununua kipimo cha Tanzania ambacho kinakuonyesha labda 10, 6 hivyo. Sio zile 90 au ngapi. Nikaenda tena kuchukua kile kipimo. Tena sikwenda kuchukua, nilikwenda Buzuruga hospitali.
Kabla hujanunua cha Tanzania?
Kabla sijanunua cha Tanzania. Nikaenda Buzuruga hospitali usiku. Nikapima sukari.
Ulikuwa Mwanza kipindi hicho?
Nikiwa Mwanza. Nikajirejista kama mgonjwa, nikaenda kupima sukari. Na nani zangu ninazo, karatasi zangu kabisa ninazo. Kupima sukari ikafanana na ile ile ambayo nilipima nyumbani.
Ngapi?
Nikapima 6.8.
Kutoka 18.
Kutoka 16.8.
Kutoka 16.8 ikatoka 10 nzima.
Ikatoka hiyo. Sasa hicho kipimo cha nyumbani cha sukari kilitofautiana kidogo. Hii inasoma 0.7, inasoma 0.8.
Lakini ni karibia zinafanana.
Tuseme zinafanana.
Nakushukuru sana. Yaani epi nimekutibu. Na nimekutibu kwa kweli, nakushukuru sana Epi. Nakushukuru tena na tena na tena. Sikujua zile dawa ulizonunua kama uligawa bure, kwa hiyo mimi ninakupa tena basi dawa nyingine 6 uwapatie hao watu ambao unaokutana nao. Umekuwa balozi mzuri sana wa hizi habo zetu, unafanya kazi yako nzuri sana. Kwanza hata unavyoongea very decent, lakini umekuwa ukikimbizana na wagonjwa unapokutana nao unawapatia hizo habo zetu. Mungu akubariki sana my dear.
Amina, naomba niongezee kitu kimoja.
Ndio.
Kwa nini ninaposikia mtu ana pressure na sukari naguswa kumsaidia? Baba yangu mzazi nimemuuguza akawa kama mme wangu, yani nimemtunza baba yangu kama mme wangu. Alikuwa na sukari, pressure, sema shida yeye ilikuwa imeshafika kwenye ini. Nimemuuguza, kwa hiyo amekufa vibaya, yani ninaumizwa nikifikiria baba yangu alivyoteseka.
Ndio maana huwa unatoa bure.
Nimwambia Mungu unipe kunani, ukimwona mtu ambaye shida kama hiyo ya baba yangu, kama shida nilionayo mimi, niweze kumsaidia na kumwelekeza nimetumia nini, kimsaidia sawa. Sasa watu wananiambia usiseme ikikusaidia, tuna imani itatusaidia.
Jamani, nakushukuru sana sana Epi, naomba uendelee kutumia habo zetu, nitakusaidia hizo kopo na nitakupa nuts, nitakupa ya Miracle chai pamoja na kidonge ya habo ya sukari. Nasema tena ubarikiwe, endelea kutangaza Injili, lakini ukirudi kutoka huko Ngara, hizo habo mwambie mama abaki nazo huko, auzie watu, maana huko umeshatengeneza soko kubwa sana.
Ndio.
Nakushukuru sana, nitakurudia nikimaliza kurekodi kipindi. Thank you very much my dear. Na sasa ukija Mwanza tafadhali Epi, naomba tuonane basi ili tuongee hivi watu waone.
Nitakuja.
Nakushukuru sana sana.
Nitakuja, ninatamani nikununulie samaki. Ulionitendea hakuna kikubwa. Kama sitaweza kukununulia samaki basi nitakupiga magoti nikuombee.
Amina. Yote hayo ni mema na ni zawadi kubwa sana kwangu. God bless you dear.
Thank you so much.
Ya mtazamaji, Kama una masikio umesikia. Sina cha kuongeza zaidi, ni kwamba kama leo siku ya Jumapili haujasikia kipindi hiki, basi tega sikio, muda wako mzuri sana. Saa 9 ni marudio siku ya Jumanne. Kwa hiyo kipindi chetu kinaruka mara mbili kwa wiki na kinaruka hapa hapa Channel 10. Na zaidi, mtazamaji unayeniangalia, dozi ambayo unatakiwa kutumia inaendana na kilo yako na umri wako. Unapopokea habu zetu, tupigie simu ili tuweze kukupa jinsi ya kutumia, kwa sababu kwenye kopo pameandikwa, lakini usifate kile kilichoandikwa pale, kwa sababu wa kilo yako, umri wako na tatizo ulilonalo. Asante Jambo Food Products kutoka kule Shinyanga, lakini asante DDF, asanteni wote, asante David Kimario pamoja na Ayubu kwa kuwa nyuma ya kamera. Nasema tuendelee kuwasiliana, namba za simu hizo hapo nyingi sana. Ukipiga hii ukiona iko bize, piga nyingine, ukiona iko bize, piga nyingine. Namba zote unazoziona hapo ni namba za ofisi yetu. Thank you very much. Bye bye.